Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, unaambiwa rekodi zinatengenezwa kila inapoitwa leo. Watu wanavunja rekodi na watu wanatengeneza rekodi kila inapoitwa leo. Leo ni moja ya siku ambayo inakusogezea rekodi mpya ambayo imetengenezwa kwa mara ya kwanza na aliyeitengeneza ni Diamond Platnumz. Sisi tunapenda kusema ni Diamond Platnumz kwa sababu pasipo uwepo wa Diamond Platnumz hakuna cha Tanasha Donna, na pasipo uwepo na Diamond Platnumz ama wa Diamond Platnumz, basi Tanasha Donna asingeweza kufikia level ambayo ameweza kuifikia. Unaambiwa ndani ya masaa yapatayo 24 Diamond Platnumz amevunja rekodi ya kuweza kutengeneza video ambayo ina views wapatao milioni 2 na sio kitoto. Yaani hii rekodi ni rekodi ambayo sio rekodi ya kitoto. Mimi nimeipata hii kama ambavyo iko, nikasema wacha nisogeze karibu na wana Hasbilioni ili waweze kufahamu ni nini zaidi ambacho kinaendelea mitandaoni. Lakini kama ndo kwanza wewe umepata airtime ya kuweza kutembelea hapa ndani ya HBTV, hakikisha kwamba umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe ili uweze kuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zetu mara punde zinapokuwa zimejitokeza. Right now, naomba niwapeleke deep kwenye kile ambacho sasa kimeandikwa kama rekodi mpya mwaka 2020 kutokea nchini Tanzania.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Ikiwa ni kwa mara ya kwanza kabisa Tanasha Donna akiwa ameshirikishwa na Diamond Platnumz wameweza kutengeneza nyimbo yao ya kwanza ambayo inaenda kwa jina la Gere, lakini pia wameweza kutengeneza hit song ambayo imetengeneza rekodi mpya ambayo imani yangu ni kwamba hata Diamond Platnumz mwenyewe hajawahi kuitengeneza. Rekodi ambayo imetengeneza views zaidi ya milioni 2 ndani ya masaa yapatayo 24. Ni rekodi ambayo kiukweli kabisa sidhani kama kwa nchini Tanzania kuna msanii yoyote yule ambaye aliwahi kuitengeneza, na ni rekodi ambayo kuja kuvunjwa inahitaji nguvu kubwa sana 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 watu kuweza kuja kulifanikisha hile. Ikiwa ni kwa mara ya kwanza tuliweza kuona namna ambavyo mapokezi au wimbo wao mpya ambao unaenda kwa jina la Gere, ambao kwa kifupi unapotaja Gere ni kama wivu fulani hivi, as if kuna mtu ambaye alikuwa anamwimbia ambaye alikuwa anaona wivu baina ya kile kitu ambacho yeye alikuwa amekirenga. So unaambiwa ikiwa ni kwa mara ya kwanza pia Tanasha Donna ikiwa imetoka na nyimbo kadhaa, lakini miongoni mwa nyimbo ambazo zimekuja kutengeneza rekodi ambayo haijawahi kutengenezwa before hapa nchini Tanzania, rekodi ya kutengeneza views wapatao milioni 2. Tanasha Donna ameweza kufanikisha hilo na ameweza kulifanikisha kwa sababu ya uwepo wa Simba ndani ya hii video. Na miongoni mwa vitu vikubwa sana ambavyo ningetamani ufahamu ni kwamba kipindi ambacho Diamond Platnumz ametengeneza huu wimbo na Tanasha Donna ni kipindi ambacho Diamond Platnumz alikuwa amekaa kimya kidogo, na karibia kila mmoja alikuwa anatamani kumwona, kila mmoja alikuwa anatamani kumsikia, kila mmoja alikuwa anahitaji kufahamu uwezo wa Tanasha Donna pia. Kwa hiyo kitendo cha wao wawili kuweza kumixiwa pamoja, yani mke ambaye ni Mr na Mrs, japo bado hawajafunga ndoa jamaa, I say. Basi karibia kila mmoja alikuwa anatamani kuona ni nini ambacho kinaenda kuhappen, ni jambo gani ambalo linaenda kujitokeza. Ndio maana hata views bwana wakawa wanakuja kwa spidi sana. Nakumbuka kwa mara ya kwanza nawasogezea hii update ilikuwa ni ndani ya masaa patayo 14.
I mean dakika zipatazo 14 tayari Tanasha Donna featuring Diamond Platnumz Gere video yao ilikuwa imeshatimiza views wapatao 19,000, yani ndani ya dakika 14 tayari walikuwa na 19K. Nikawasogezea hiyo habari mwanzoni kabisa, nikawa nawaambia kila ambacho kimejitokeza na nikasema ni moja kati ya vitu ambavyo ningetamani muweze kuvifahamu zaidi. Lakini pia kadri muda ambavyo ilikuwa unazidi kusonga zaidi mbele, niliweza kuwapa update namna ambavyo muda ulikuwa unazidi kujitokeza. Ndani ya nusu saa akawa amefikisha views zaidi ya 229,000, na ilikuwa ni ndani ya dakika kama 40 na kitu alikuwa ameshafikisha views zaidi ya 100,000 na kitu, na nikawa nazidi kuwapa hizo update ili muweze kufahamu ni nini ambacho kilikuwa kinaendelea zaidi. Lakini kadri muda ambavyo ilikuwa unazidi kusonga, pia tuliona ndani ya masaa 3 alikuwa ameshavunja rekodi tena kuwa na views wengi zaidi, na ndani ya masaa machache, ilikuwa ni masaa 4 kuelekea 5, alikuwa ameshafikisha views wapatao zaidi ya 400,000 na alikuwa ameshaingia trending kwa mara ya kwanza, kitu ambacho hakuna mtu ambaye aliweza kuweza hicho kitu before. Yani kuingia ndani ya masaa chini ya masaa 6 umeshaingia trending na umeshapiga views ambao wenzako wanawatafuta wiki nzima, haikuwa mchezo. So Tanasha Donna akawa ameitengeneza rekodi hiyo kwa mara ya kwanza, na kadri muda ambavyo ilikuwa inazidi kusonga, pia tuliweza kupata update zingine ambazo zilikuwa zinazidi kujitokeza, na nikasema Mwana Hasbilion ilikuwa of course ni ndani ya HB Media, nikamwambia hii video ni lazima itakuja kuingia 1 million kabla ya kutimiza masaa 24, na sikwambie mtu, ilikuwa ni mnamo masaa 14 video ilikuwa tayari imeshaingia 1 million. Ilikuwa ni majira ya usiku sana. Nikasema hii kwa sababu wana Hasbilion wamekuwa wakifuatilia, wacha niwatengenezee video ni wainform ya kwamba kuna rekodi imetengenezwa ya kuweza kutimiza 1 million within hours, 1 million within 24 hours, na akawa amefanikiwa hilo. So rekodi ya kwanza ikawa imevunjwa kwa Tanasha Donna kuweza kutimiza views wapatao 1 million ndani ya masaa 24. Sasa hiyo ikawa ni habari, mimi nikawatengenezea habari nikawasogezea. Muda ulizidi kusonga zaidi, muda na masaa mengine akawa anazidi kukatika zaidi, na ndani ya masaa yapatayo kama 18 tayari Diamond Platnumz featuring, I mean Tanasha Donna featuring Diamond Platnumz. Hapa tunamtaja Diamond kwa sababu ndio kila kitu kwenye huu wimbo, lakini wimbo ni wa Tanasha Donna featuring Diamond Platnumz, ulikuwa umesha hit 1.8 million. Unaweza kuona ni kwa kasi gani ambayo alikuwa ameibeba ndani ya masaa 18, yani siku moja ina masaa 24, kabla ya kutimiza masaa mengine yapatayo 6, ndani ya masaa yapatayo 18 alikuwa amesha hit 1.8 million ambao alikuwa ameshatazama hii video. Na kitendo cha yeye kuweza kufanikiwa hilo, basi as video ningesema ni lazima hii video itafikisha 2 million ndani ya masaa yapatayo 24. Na leo asubuhi mapema sana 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 nimejaribu kuamka na kuangalia update ambayo imejitokeza, nikakuta Diamond Platnumz amesha rekodi. Nadhani huyu jamaa hajalala leo, hajalala kabisa, anasubiria kuhakikisha kwamba anafikisha 2 million, ana screenshot anaiweka kama sehemu ya rekodi. Na usiambiwe imefika tu majira ya saa 9 za usiku, Hasbi anapata airtime ya kuweza kuangalia kile ambacho kimewekwa kwenye akaunti ya Diamond Platnumz. Nikakutana na hili ya kwamba Diamond Platnumz ya kulala jamaa, yani amekesha kuhakikisha kwamba basi kabla ya masaa 24 kuisha ame screenshot na ametuwekea mtandaoni, na ni kweli ndani ya masaa haya 24 amefanikiwa kuweza kuscreenshot video, aka screenshot picha akaiweka kwenye akaunti yake ya Instagram, video ambayo inaonyesha kwamba ndani ya masaa yapatayo 24 tumefanikiwa kuweza kutimiza views wapatao 2 million, na imekuwa ni moja kati ya rekodi ambazo naweza ningesema ni rekodi kuja kuivunja hii inahitaji kidogo nguvu za ziada, na kwa Tanzania imekuwa ni ngumu. Mwanzoni ilikuwa ni ngumu kutimiza 1 million ndani ya wiki moja, ilikuwa ni ngumu sana, lakini waliweza kufanikiwa kwenda taratibu taratibu, na the end pia kama imefanikisha kutimiza how views ndani ya muda ambao unapata wiki moja, yani siku 7. Kadri muda ambavyo ilikuwa inazidi kwenda, watu walikuwa na change direction, upepo ukawa unabadilika zaidi. Leo hii 1 million ndani ya siku 7 sio kitu tena, watu wanafikiria kutimiza 1 million ndani ya siku moja, japo kuna time inakuwa ni ngumu sana kutimiza, so inachukua siku 2, siku 3 mpaka wiki moja kuja kufikisha 1 million. Diamond Platnumz hakuhitaji hizo siku zipatazo 7 ambazo ni zaidi ya masaa yapatayo 168. Yeye ametimiza 1 milioni ndani ya masaa 24, na mbaya zaidi akatimiza 2 million ndani ya hayo masaa yapatayo 24. Na hii mimi personally naweza nikasema ni rekodi ambayo ameiandika na haijawahi kutokea. Na kama hujapata airtime, basi make sure kwamba una tune in kupitia HBTV, kwa sababu nitaendelea kuwasogezea update ambazo zitakuwa zinaendelea kujitokeza kuhusiana na hiki ambacho kimezungumziwa, lakini pia na kile ambacho kitaendelea kujitokeza. Na kingine naomba niwaambie tu kwamba kuna information nimeipata kutokea nchini Brazil, na amenitext msanii mkubwa kutokea nchini Brazil, na ningesema hii ni lazima niwaletee pia wana Bilioni ili muweze kupata kile ambacho kinaendelea zaidi mtandaoni. Make sure tu kwamba ume tune in, make sure kwamba ume subscribe ili uendelee kujipatia update zetu masaa yote 24 na siku zote 7 za wiki. Asante and stay tuned.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.